Hello.
Hello love, mambo?
Poa.
Wait. Hey, hello. What? Bwanangu anakuita love.
Si unaona nikaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years.
Unaona kaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years. Naona ni kama unaweza nifanyia amani kitu.
Hizo miaka zote tumekaa pamoja.
Ngoja, nyamaza. Usinipandisha hasira. After all these years. Unaziita years. Imagine hadi nashindwa, should I beat you? Should I kill you?
Down.
Sikujua. Hata ingekuwa mtu wa nje. Sikujua wewe
Besti, si utulie.
of all people you.
Besti, siwezi kufanyia hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia
Yaani hadi umejua kwenye tumetoana na yeye. Unajua everything mpaka mimi nikishika ball. Unajua struggles. Shit.
Besti.
Don't you dare follow me. Niache, acha kunifuata ni nini?
Imagine hata kuna cha inaendelea kati yangu na huyu mjamaa. Huyu mjamaa tulijuana naye 2 weeks nikiwa na yeye. Hata sijai meet na yeye. Si uchat tu. Juu sometimes mimi hukaa kwa nyumba naboeka.
Madam Boss, eh? Wacha nikwambie kitu wazi. Hizi stori zenu tunajua. Mi nimerudi back to my family. Mi nimerudi kwa Evah. Hata ufanye nini, upande juu, ruke chini, sijui ufanye uite wase, uite hadi watu wa sijui Citizen, uite Citizen Nipashe. Hiyo mi nishatoka hapo, unasikia? So hizo story unajaribu kucreate hapa, we payuka.
Ni bora mimi nishakwambia chenye iko. Kaa ni kurudiana na Evah, pia mimi niko hapo. Unanioa pia mimi. Juu siwezi, hakuna kwenye naweza enda na niko na mimba yako. Hakuna kwenye naweza enda. Huwezi nitumia mimi after uni dump. So mimi naendea tu nguo zangu na nikuje tu nizieke tu.
Kwanza hiyo maneno unaongelea hiyo ukitaja mimba usiweke yangu pia hapo.
Nikuje tu nikae na wewe.
Hiyo tamu natumia yangu itafanya nikasirike vibaya sana.
Hello guys, ni Raf na tuko ndani ya The Raf Show. Manze, thank you sana guys for your support and love. Nimeona mna keep kusubscribe hizo mna share video zetu, mna subscribe. Manze, keep subscribing. Tuko road to 20K subscribers. Mimi naomba tu tufike hapo hivyo hata kama mwaka
Cheki bro. Kwani rado umenitia hapa nini?
hata ungoje nimalize introduction bro bana. Unajua lazima
Sasa mimi nashindwa nini umeniita hapa, ni nini tena?
Sasa
Shida iko wapi?
aha, okay. Bro, kwanza kama kabla sijakwambia shida yenye imeniita hapa. Naomba tuambie unaitwa nani bro. Unajua nafanyia ka interviews lakini sijui unaitwa aje. Nakupigia tu simu, oya bro. Fika mahali fulani. Sasa wewe niambie tu jina at least ni save. Hata kwa simu yangu.
Hapo kwa jina naye bado nitazidi tu kuomba msamaha kabisa.
Hataki kabisa kusema jina.
Hapana.
Nitauliza Evah. Ama huyu ataniambia. So, Natasha, mambo?
Poa sana.
Uko fresh?
Sana.
Sasa bro, wacha sasa nikwambie chenye reason nimekuita. Though mimi sijui kabisa. So mimi Natasha alinicall. Unaona? Alinicall leo asubuhi. Akaniambia Raf, manze, my guy ameniblock. Siwezi mfikia. Naomba tu umpigie. Na naomba kuongea na yeye. Unacheki? Sasa mimi ndio maana nikakupigia nikasema tu acha tukutane pale pale place yenye tulipatana ile siku, itakuwa easier. So nikasema tu acha ukam, na yeye pia akakam through. So yeye ndo atakueleza chenye mimi pia sijui.
Unajua kwanza unanirudisha nyuma bana. Hapa ni mahali tulikuwa tushatoka, si ndio? Hata last time nikiwa na wewe tukiwa pande ile ingine, nilikwambia huko tushatoka. Sasa sijui unajua ulikuwa unanirudisha tena nyuma na mimi nataka niendelee mbele.
Ushatoka aje? Ushatoka aje? Unajua ukisema
Story na huyu madam, hii ni story hiyo ni kitu imeisha. Sijui tena mbona mnaniita hapa.
Acha tu tusikize part yake. Unajua umeshasema imeisha, but yeye ndo anajua reason why sisi tuko hapa na yeye. Unacheki? Na kwani Natasha, ulinicall unataka kuongea na Na mbebi wako hapa hivi. So hebu tuambie nini kabla tuambie reason why uko hapa, tuko hapa. Last time alikasirika akatoka after ile call na zile messages. Wewe ukamfuata nyuma. Vipi mlienda naye hadi kwa nyumba ama nini ili happen baada ya hapo?
Nilimfuata nikaenda kwa nyumba, alinifukuza. Sasa mimi nikaenda home kwetu. After kunifukuza akaniambia nikujie manguo zangu hizo zenye zilikuwa kwake. Nikazikujia. Nikachukua mimi nikaenda. Nikamwacha kwanza. Juu alikuwa na mahasira hasira mingi. Nikamwacha kwanza atulie tulie. Ndio nione kama tutarudi tuongee. Sasa kujaribu kumpigia ameniblock. That's why nilikucall nikakupigia nikakwambia umpigie umuite hapa ninataka kuomba msamaha.
So ndiye huyu. Naomba umwambie maneno hayo unataka kusema juu sasa mimi huwezi niambia mimi, si mimi nilikosea ama si mimi ulinikosea. Sasa ndiye huyu. Naomba ongeza at least angalau sauti iweze kusikika pia.
Babes, mimi nakuomba msamaha.
Babe, ni
Nakuomba tu nisamehe. Mimi najua nilikosea. Sio hivyo ulikuwa unafikiria, hata ukingoja nikuexplainie reason ni nini.
okay, si hata explanation mob sidai juu okay, ulishafanya kenye umefanya, ishafanyika kilifanyika. Watu wa move on, si ndio? Mimi nisha move on, nisharudi mahali inafaa nikue. Yeah, move tu on huyu mjamaa wako, haina mambo.
Imagine hata hakuna cha inaendelea kati yangu mimi na huyu mjamaa. Huyu mjamaa tulijuana naye 2 weeks nikiwa na yeye. Hata sijai meet na yeye. Si uchat tu. Juu sometimes mimi hukaa kwa nyumba naboeka. Sasa naonanga tu acha tu ni chat tu. Nijikeep busy, lakini ati si ati kuna maneno ingine kati yangu mimi na huyo mjamaa.
Unajua nikianza kukuuliza, oh, mbona ulikuwa na chat naye, mbona ulikuwa na chat na mimi? Hiyo itakuwa ni kama nataka something iendelee between us, but hiyo mimi sidai sahi. So wewe kwa ulikuwa na chat naye umeboeka, ulikuwa na chat naye uko na furaha, ulikuwa na chat naye kujibamba, ku keep time. So hiyo ni none of my business, eh. Nyie endelea tu kuchat na yeye, sukuma masaa, ama masaa yako ulishasukuma ikafika mwisho.
Babe, sasa unajua wewe ndio unapenda.
Okay, mi manze, mi nisha move on, nimerudi back to my family, back to my wife. So hata Rafa najua nilishakemea shetani. Shetani mwenye alikuwa ananiziba macho.
Babe, hakuna shetani yenye ilikuwa hapo katikati yetu mimi na wewe. So unawezaje rudiana na Evah na niko hapa?
Sasa wewe tumejua. Evah nimejua naye 5 years. Ndio yeye tumeshaanza kubuild family. Wewe tumejuana sijui ni 2 months, 1 month. So unajaribu kucompare time wewe, acha mambo yako bana.
Babe, na si ulikuwa ushamfukuza na tukaamua sisi ndio tutaishi pamoja. Hadi picha yangu ukatuma kwa wazazi wako. Mimi pia nikaambia wazazi wangu naleta mtu home.
Story ya picha achana nayo. Nilikuwa blinded, eh. Story ya picha achana nayo hadi actually Raf vile tulikuwa tumeongea last time. Mi nishapigia wazazi wangu home. Next week na travel ku sort out things. So hata hii ni kuni ku waste two times. Sasa inafaa nikuwe na inafuafua nguo zenye naenda ku travel nayo. Sijui mbona unaniwestia masaa hapa.
Hiyo nayo haiwezekani mimi kama mimi niko hapa.
Ati?
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani wewe unanipanga nini?
Haiwezekani.
Ah.
Juu mimi huwezi nitumia alafu niache hivyo. Hiyo nayo haiwezekani.
Na si uko na alikuwa anaitwa nani?
Haiwezekani. Na niko kwanza kuna kitu hujui.
Mimi sijui.
I'm pregnant. I'm serious. I'm pregnant.
Sikia huyu. We wazimu ni waja kunipima nini?
I'm pregnant. Na huwezi nitumia na uniache.
Umeona hii kichwa yangu tu ni kama kifuniko ya mwili.
Hauwezi nitumia na uniache.
Kutumia nani?
Mimi.
Hizo stori zako kupelekea huyo daddy love wako bana.
Hakuna daddy love mwenye niko naye. Mimi najua yeye ndio daddy love wangu.
Yule
Mimi nakwambia hiyo ilikuwa chats. Na huwezi nitumia na uniache. So kama unarudiana na Evah, jua pia mimi niko hapo.
bana madam boss, eh? Wacha nikwambie kitu wazi. Hizi stori zenu tunajua. Mi nimerudi back to my family. Mi nimerudi kwa Evah. Hatufanye nini, upande juu, ruke chini, sijui ufanye uite wase, uite hadi watu wa sijui Citizen, uite Citizen Nipashe. Hiyo mi nishatoka hapo, unasikia? So hizo story unajaribu kucreate hapa, we payuka.
Mimi bora mimi nishakwambia chenye iko. Kaa ni kurudiana na Evah, pia mimi niko hapo. Unanioa pia mimi. Juu siwezi, hakuna kwenye naweza enda na niko na mimba yako. Hakuna kwenye naweza enda. Huwezi nitumia mimi after uni dump. So mimi naendea tu nguo zangu na nikuje tu nizieke tu.
Kwanza hiyo maneno
Nikuje tu nikae na wewe.
unaongelea hiyo ukitaja mimba usiweke yangu pia hapo. Hiyo tamu natumia yangu itafanya nikasirike vibaya sana.
Mimba ni yako. Juu hakuna mwanaume mwingine mimi nimekuwa na yeye. Mimi najua tu ni wewe tu.
Bana, kitu kingine unafaa ujue, mi siwezi oa wanawake wawili.
Mimi sasa hapo sitaki kujua.
Sio hata hiyo, hata unataka nilaaniwe na wazazi.
Hata nikiwa bibi wa pili iko tu sawa juu mimi niko tu sawa. Lakini kukuacha sikuachi.
Au unataka kuniharibia maisha, lakini nilishakuonanga 18. Na sitaki story zako madam.
Kukuacha sikuachi. Kukuacha sikuachi. Nguo zangu nazileta, tunakaa wote.
Nipime wazimu uone wewe.
Tunakaa wote hapo kwa hiyo nyumba.
Unataka kujua wazia, jaribu. Nikukute nisikia tu umekuja kwa hiyo gate yetu wewe.
Hapo kwa hiyo nyumba tunakaa wote. Hapo ndo tunakuja na manguo zangu zote.
Bwana Raf, ongea na huyu madam.
Tunakaa wote pamoja.
Mimi si ndio siwezi ongea na yeye. Ongea na huyu.
Tunakaa wote hapo.
Sasa mimi nasikia mambo na mimba tena.
Wote wawili hivyo tunakaa.
Uko sure uko na mimba?
Niko na mimba na siwezi danganya Raf. Sasa mbona nidanganye sina mimba na niko
Mimba gani ana mbona jaribu, mbona kuraise hiyo issue kitambo? Sasa ndio anakumbuka ako na mimba. Sasa ndio umejua uko na mimba juu nimesema sitaki story zako.
ilikuwa ikuwe surprise.
Surprise. Kwani ni birthday? We, sitaki story zako in short. We move on. Si uko na nini, si uko na msee?
Siwezi move on juu mimi najua yeye ndio msee wangu.
Aya, move backwards. Ama usikue kuwa stagnant hapo basi usisonge.
Siwezi, sawa, backwards ni kwako. Backwards ni kwako, mimi kwako tu ndo narudi. Na naendea manguo zangu zote sasa.
Bwana madam,
Manguo zangu zote sasa ndo nitaendea.
nakuone. Hii ni warning. Na Rafu ndio hii unasikia hapa. Mimi na mumi maisha yangu nishatengeneza maisha yangu na Evah. Nataka kutengeneza familia yangu. Nisikuone kwangu wewe.
Ndakuja tu na manguo zangu zote.
Lakini bro, mimi sidhani kama naomba tujaribu kusort maneno tuone kama itarudi sawa.
So nini wana tupima akili hapa.
Tujue kama ni kweli ama ni uongo. Juu unajua last time ulimgeuka Evah. Mgeuka Evah vile alikuwa na mimba ukasema oh, hiyo mimba si yake, si yako nini. So labda Natasha hapa maybe anasema ukweli, maybe anasema uongo. So tukam tu rahisi tu kwake tumsikize. Ushalala na ule jamaa mwenye alikupigia simu, si ndio?
Sijawahi lala na huyo mjamaa. Huyo mjamaa tu ni mtu mwenye nachattingi na yeye senye nimeboeka. Yaani muboeka sasa naona tu haina haja nimwache tu hapo kama heri tu nimchatishe. Hivyo tu ndo mimi huona.
Bro, tulia tu, tulia tu. Sasa okay, umesema si yake. Lakini usha meet na yeye.
Sijai meet na huyo mjamaa.
Unawezaje chat na mtu anakuambia ati mbona unanikatia simu? Yaani mtu alikuongelesha vile. Sio mtu tayari mshaongea naye, mshakutana naye.
Ni kuongea, yes, sijakataa, ni kuongea through text.
Huwezi niambia mmejuana na mtu 2 weeks na hata mjameet na yeye, labda. Jua
Msichana tubebe ufala hapa.
Tulimeet tu akinipea namba. Hivyo tu.
mshaonana. Yeah, naona tunakaa tunakuja hapo tunapatana sasa.
Akinipea namba.
So mara kwanza umesema mjai meet, saizi msha meet.
Tulimeet akinipea namba. So si ilikuwa hiyo siku ya kwanza akinipea namba. Sasa ndiye akaendeleanga akinichatishanga. Mimi sasa nikaona nimchatishange tu.
Na sasa haujaenda kwake.
Sijaienda kwake. Nimekuanga tu kwa nyumba tu.
Na huyu amekuwa wapi?
Si pia anakuanga tu hapo.
Sasa bro, unaona mimi kitu sielewi hapa. Huyu anasema mara kwanza alisema hajakutana na huyo jamaa, saizi walikutana na yeye wakati akipewa namba.
Sasa tena amekutana sijui nini.
Now, hauoni sasa hii ni kama punishment Mungu anakupea kwa sababu umemfanyia Evah vibaya. Sasa Sasa hii ni Mungu anakupunish. Manake ona sasa huyu amejam, anataka kurudia Evah. Wewe utabaki na nani sasa?
Hapo tu akirudiana na Evah pia mimi niko tu hapo.
Si ako na kuna daddy love. Kwa unataka kuwa na wanaume wawili?
Akirudiana na Evah pia mimi niko tu hapo. Utatuoa tu sisi wawili.
Au unataka kuolewa na wanaume wawili?
Sina wanaume wawili, niko tu na wewe.
Sasa unajua mimi hata mimi siwaelewi bro. Kitu yenye nataka kuelewa sana hapa ni umesema home ushapiga simu, si ndio?
Si ndio? Si wale watu tulikuwa naye last time tu.
Ya, tulikuwa na last time ukasema unaenda kuongea na wazazi. Wazazi wa Evah, juu ulisema wazazi wa Evah hakutaki. Msha communicate na Evah akakwambia kwamba ashaongea na wazazi wake pia. Juu alikwambia kwanza uongeleshe wazazi wako ndio yeye pia ajulishe wazazi wake wa communicate ndio waweze kumeet.
Ndio first step naenda kuongea na wazazi wangu, naenda kuongea.
Kumaanisha uliwaambia tu, ulipigia tu wazazi kwamba unaenda home kuelezea huko, hujaelezea kwa simu.
Sikuwe ni hiyo vitu kaa hizo inatakanga face to face conversation. Tuna mi step ya kwanza niende huko niongee na wazazi. Wakisha kila kitu ikuwe sawa, si madhe niambie madhe apigie Evah akwambie wazazi wake tuone ka tunaweza meet kama
Na sasa unajua unaweza enda kwa kina Evah alafu mambo yaharibike tena.
hata
Wazazi wa kina Evah wakatae kabisa mambo yako. Na huyu anasema sijui ulishatuma picha yake kwa wazazi wako.
story ya picha hizo achana nayo bana.
Na huyu pia anasema wazazi wake watu wanakufahamu.
Hizo hata wazazi wangapi, watu wazazi wangapi wananifahamu huku nje? Eh? Kwani wewe si pia unanifahamu?
Kwani sina kufahamu, lakini sasa
Alafu hiyo sikufahamu mtu kwani ni mbaya?
ukisema wazazi wangapi wanakufahamu huku nje, kumaanisha kuna wanawake wengi huku nje.
Sio story ya wanawake, mi watu si watu wanakujua, wewe si unajulikana.
Najulikana lakini si wazazi.
Alafu kwani mi niko na mabesti hadi maboys wenye wa maparents wake wananijua. So hizo ni story haziko. Usijaribu kudwell na story ya wazazi ati wanajua sijui tu picha. Picha nini? Mimi nishaenda huko.
Sasa tuseme bro umeruka hii mimba sasa.
Mimba gani? Ah, usija raft tafadhali hapa pia wewe usijaribu kuniharibia jina tu sijui nini. Mimba gani imeruka hapa?
Mimi
Mbona mimba tukila first time mbona kusema tuko na mimba? Aya, vile amekuja conversation ikianza mbona kusema tuko na mimba? Vile nimemwambia tuko na Evah, anarudi kwa Evah, ndio sasa ako na mimba.
sasa
Hizi ni kunipima akili.
Natasha ni kama okay, ama Natasha unasema haya maneno juu umesikia amerudiana na Evah, si ndio? Unasema
Ni kweli niko na mimba Raf. Hata akitaka tupime tutapima.
But kupima ndio unaweza pima upate kuna mimba, lakini ni yake.
DNA iko pia.
Bro, kwani ulikuwa unacheza aje? Ulikuwa unacheza kavu kavu ama ulikuwa unacheza aje?
Bwana, hakuna mtu mwenye hakuna dem nilikuanga very careful kwake kama huyu msichana.
Juu mimi sielewi.
Msichana mimi tulikuwa tuna have sex wakati yenye ako safe peke yake. Na hadi yeye mwenyewe alikuwa anajua. Hadi yeye ananiambia. So hii mimba kwani wewe ni Mary nini? Ni Holy Spirit.
O kumaanisha ukihave sex na yeye anakuambia kama ako safe ama yuko safe.
Eh.
Sasa lakini si unajua wasichana ni wale wale. Labda yeye alikuwa unajua huyu alikuwa na nia ya kuharibia Evah ndoa, unaona? So atakwambia ako safe na kumbe hayuko safe. Ndio aweze kupata hiyo ball. Unaona?
Eh.
Kuna wasichana by the way, bro, kuna wasichana wanakuanga hivyo. Yeye labda kwa nia yake apate ball yako ndio asitoke kwako, akamilie kwako.
Sasa iko hivi, iko hivi. Mimi manze mimi nataka kutengeneza life yangu, nataka nitengeneze familia yangu. Tafadhali. Ni request tu naomba. Mniache tu na amani nitengeneze familia yangu vile naweza. Tafadhali tumwache kunipatia headache, eh. Unapeleka peleka hivi, ah, mimi sidai hiyo.
Yeah, hapo na umeongea ukweli.
So tafadhali tu hata si ni kuomba tu, hata wacha tu ni excuse tu. Si nimekwambia nafaa nianze kujitayarisha nini niende home nitengeneze hiyo story yangu na Evah. So tafadhali huyu madam unaweza piga naye story, haina mambo. Mi we Daddy Love akukunini fine, si ndio?
Natasha, okay, Natasha unajua kuna shida. Because huyu anataka kurudiana. Unajua huyu ni bwana wenyewe. Tuseme ni bwana wenyewe. Sasa tuseme ni ukweli ni bwana wenyewe. Na vile unasema hivyo, mimi naona unataka tu bado kuharibia huyu msee ndoa yake bado.
Mimi sitaki kumharibia.
Wewe ulimpenda huyu jamaa ama ulitaka tu kuharibu tu hiyo ndoa tu at least mwenzako pia akae kama wewe?
Nilimpenda na nampenda, bado nampenda. Hiyo nimeshakwambia story ya text na huo mtu sijakataa.
Ni ukweli nilikuwa na chat na yeye lakini hakuna sijaipatana na huyo mtu, sijai meet na yeye tena. Ni ile siku ya kwanza tu akinipatia namba, akaendeleanga akinitext, mimi nikaona tu acha tu tuwe chatting tu. Lakini sijawahi toka kwa hiyo nyumba. Sijawahi enda na mwanaume mwingine. Ni yeye tu.
Ni huyu tu.
Ni yeye tu.
Sasa nitajua nani anasema ukweli hapa. Na sasa si uache huyu jamaa atengeneze kwanza kwake, kwa sababu tunasikia anasema aenda kuona wazazi wake waongee na wazazi wa Evah warudiane.
Tutaenda tu wote.
Ha?
Tutaenda tu wote huko.
Utaenda aje na hujaalikwa?
Mimi kama ni kurudiana na Evah nataka kumuoa, tunaolewa wote. Jumia hizi nitumia na aniachanishe. Hawezi.
It's hard. Ni ngumu basi kusolve maneno yenu manake. Hii basi itabidi tu. Wewe parents wako walikuwa tayari washajua kwamba kuna msee. Ni huyu ndio ulikuwa na refer kwa wazazi wako ama ni huyo mwingine mwenye alikuita dad, mwenye ulimuita ni daddy love, sijui daddy love.
Ni huyu.
Ni huyu.
Juu pia alituma picha yake kwa wazazi, picha yangu kwa wazazi wake. Sasa ni yeye ndo nampenda. Na wazazi wangu wanajua. Na ilikuwa tuende tuone wazazi wangu tuwa meet. Then mimi niende kwao.
Manake nasikia mlikuwa mnasema sijui mwaka ukianza mnavukia home.
Tunavukia huko.
Home kwao ama home kwenu? Home kwao.
Home kwao.
Oh. Then ni so unfortunate that amedecide kurudiana na bibi yake. Though juzi tumekuwa na yeye na Evah. Evah akamshow kwanza akutane na aongee na parents wake, wameet na parents wa Evah, then wasolve maneno. Lakini sasa sikujua kwamba wewe pia uko na hii shida ati uko na mimba yake. Unaona? Sielewi. Huyu jamaa anasema alikuwa anafanya hiyo kitu kama uko safe.
Safe gani? Safe gani? Hakuna cha safe hapo. Hakuna. Na niko na mimba.
Kuna cha safe.
Mbona niko na mimba? Mimba naweza pata aje? Na sijaenda na mwanaume mwingine. Ni yeye tu.
Basi ni kama aliingia kama wewe haukuwa safe na hukumwambia. Juu anasema wewe unamwambia kama uko safe ama uko safe.
Sometimes ina skip. So mi sijui sasa vile kulienda, but mi niko na ball.
Sawa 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 Natasha, basi thank you so much for your time manze. Mimi kama hiyo ni maneno ndio umeniambia, utajaribu kuongea naye juu umesema sijui oh, ukimcall si unajua kwake mtaenda tu msolve, but kwanza ungemwacha tu aende home, aende asolve maneno yake, ama umpe time. Unajua saizi jamaa bado ana ile mahasira, na kule unajua bibi yake kule ana expect tayari, tuseme kama miezi mingi ni miezi 2 tu azae, na si poa akizaa kama bado hawajasolve hii maneno yao. Unaona? Wewe kama wewe mmejuana na yeye for some months tu, unasema hata hajafika 5 months, just give them time, wape tu time wasolve hiyo ndoa yao. Utapata mwanaume mwingine mzuri zaidi ya huyu.
Mi yeye tu ndo nataka.
Yeye ndo nataka. Sawa basi, acha nitajaribu kusolve basi nyinyi wenyewe. So you have something to say?
Just to say hi to my fans, wish them a happy new year. But hii story ya Evah hii na story ya Natasha hii inakuwa challenge boss.
Mimi nimeshinda sasa hapa place imefika, unajua inaenda ikikuwa tough. Manake sikuwa.
Lakini tutajaribu, we jaribu tu jinsi uwezavyo, uone venye kama utarudisha hiyo familia. Mi sina mengi.
Okay, so guys, msubscribe manze.
Yeah, by the way, wamekaa kama wanioni kwa kamera.
Unajua hujasema hata ni yako.
So guys, subscribe.
Yeah, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi inaonekana kwa kamera? Okay, alikuwa behind the camera, alikuwa kwa kamera tuseme tu alikuwa kwa kamera. Wakati wa cameraman hakuwa, so saizi cameraman amerudi, but now is here, the bodyguard is here now.
I'm here. So guys, the bodyguard is here. Go and subscribe to Chisaka Comedy manze, nitawashukuru manze. Nataka new year nianze kuwaletea vitu moto moto. Nimebakisha tu so manze nifike 1K subscribers manze.
Watakufikisha. So guys, let's meet in the next video manze.
Don't forget to subscribe. Watu wana watch mna watch hii follow ups na msubscribe. Manzi, nipeni moyo by subscribing, by sharing our videos, and at least tuweze kuendelea. And I promised you this new year bangers mbili mbili na tutawaletea vitu moto moto, msijali. Thank you so much for watching.